Unanikosea. Unaanzaje kuniambia mimi na yeye tukalale pamoja hali ya kuwa unafahamu mdogo wangu yupo karibu? Eh? Itifaki izingatiwe. Alafu mimi na yeye tulikubaliana nini? Si nilikwambia wewe kwamba utalala chumbani kwangu, mimi nitalala kwa mdogo wangu? Iweje sasa hivi unanifuata afu unaniambia kwamba tukalale pamoja? Eh? Nisubiri. Kumbe nyinyi ndugu zangu.
Ndio kamanda.
Karibuni.
Asante.
Chipula vipi?
Kama kawaida mzee.
Kamanda. Shida nini mpaka saa hizi hujatupa taarifa yoyote? Hatujui chochote.
Ni kweli ndugu zangu. Alafu mnisamee kwa kutokuwapa taarifa mapema. Lakini tangu saa 7 mchana mpaka mida hii hali yangu haiko vyema. Kichwa kinaniuma sana. Nimejikuta nimelala tu ndugu zangu. Lakini kitu kimoja, naombeni mniwakilishe leo. Kesho Mungu akipenda au kesho kutwa tutakuwa pamoja.
Basi sawa kamanda. Tumekuelewa. Okay. Vijana tuondokeni.
Twende tukalale.
Sawa, asante. Nashukuru umelizia kulala na mimi, nakupenda sana.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza.
Yaani wanawake wapo kwa ajili ya kutibua maisha ya watu tu. Na ndio maana mimi siwapi asilimia zote. Na wapa asilimia chache sana. Yaani huyu kesho anaondoka. Sitaki kumuona kabisa. Vipi? Nani anapiga saizi?
Huyu ni Nuru kaka.
Nuru?
Yeah.
Kwani Nuru amerudi?
Mimi hata sijui.
Pokea.
Halo.
Nipo nje, njoo nifungulie mlango.
Vipi?
Nuru yupo nje kaka.
Nenda kaongee naye.
Hapana bro.
Finanga, unasahau wewe ni wa kiume. Na maana unashindwa kumtoaje Nuru hapo? Eh? Nenda kaongee naye bwana.
Sikia bro. Wewe nenda, mimi na hakika ukienda hawezi kuingia huko.
Mimi siendi kumtoa. Wewe ndo demu wako, kazungumze naye na atoke. Usimruhusu kuingia humu ndani. Nenda bwana. Sura kama mzee Majengo.
Toka lini ukafika nyumbani bila taarifa? Na lini umerudi?
Hem, tuachane na hayo kwanza. Kwa nini nakupigia simu zangu haupokei? Alafu unakata. Mwisho wa siku nakwambia niko nje, unajichelewesha we. Ili mradi tu mimi ningatwe na mbu, sio?
Nuru. Sikia basi Nuru. Sikia. Sikia basi. Sasa unaenda wapi huko?
Swali gani hilo unaniuliza?
Hebu Nuru nisikilize basi mama yangu. Sasa huko unataka kwenda wapi?
Uko ndani kuna nani ambaye anakufanya wewe unizuie mimi nisiingie huko ndani?
Ina maana uniamini kipenzi. Sikiliza.
Naomba usubiri.
Nuru niamini.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza.
Hiyo ndo hali ya kaka yangu sasa hivi.
Nikawa bubu maana songei kigugu
Pale alipoweza kujilisha,
radha inanizuru hata selewi
hawezi kwenda chooni peke yake. Shati hawezi kufanya kitu chochote kile.
chizi mana
Majukumu yake hapo kwenye mikono yangu sasa hivi. Pale alipo yupo kwenye dozi. Na Masharti alikuwa amesema kwamba asimuone mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu. Na ndio maana mimi nilikuwa sijataka uingie humu ndani. Ndio maana mimi nilikuwa sijataka. Sawa Nuru.
Aisee, pole sana. Sasa kwa nini tusimpeleke hospitali?
Kama nilivyokuambia, yupo kwenye dozi. Mpaka tujue mwafaka wa dawa utaishia wapi. Hatuwezi kumpeleka sehemu yoyote kwa sasa hivi.
Na yule anayegonga ni nani?
Huyu ndo mganga mwenyewe wa kienyeji. Huko ni anafanya kazi yake.
Alafu mbona kama kuna mtu mwingine kule?
Achana naye. Hakuna kitu chochote. Wala usiwaze mpenzi wangu, sawa? Ondoka tu, utakuja kwa muda mwingine.
Mfinanga, naomba unisikilize kwa makini mdogo wangu. Nimechoka kucheza huu mchezo. Akili yangu ishachoka.
Sasa nisikilize kwa makini. Wazo langu kubwa sasa hivi ukubali kuoa.
Mimi nioe?
Ndiyo. Hatuna mbinu nyingine Mfinanga. Tusipokuwa makini, huu mwili utatuharibikia hapa hapa ndani. Utanuka, tutaibika. Unahitajika uoe. Tukubali anachosema baba yake. Oa. Ukishaoa utalala naye usiku mmoja. Asubuhi tunatangaza mke wako amekufa ghafla. Mzee atachukua mwili wa mwanae na ataenda kuzika. Hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya iko.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu maana songei.
Njoo huku. Njoo bwana. Nisikilize. Usizungumze chochote. Kila kitu niachie mimi. Atanielewa tu, sawa?
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu. Nyinyi tena mnanifanya mimi mtoto mdogo eh? Yaani mnanifanya mimi ni mpumbavu usiku huu.
Mzee, samahani. Samahani sana kwa usumbufu. Si tumekuja na taarifa mzuri tu pamoja na mdogo wangu. Tumekaa, tumefikiria, tumeona tukubaliane tu na lile swala lako ambalo wewe unalihitaji. Hivi mdogo wangu amekubali kuoa binti yako marehemu.
Safi sana. Hilo ndo jambo niliokuwa nalitaka. Sasa nina masharti haya mawili.
Masharti tena?
Masharti mawili tu.
Sawa, tupo tayari kuyasikiliza.
Sharti la kwanza, nataka mkaja wa mama na mahali. Mkaja wa mama shilingi 30,000 na mahali 100,000.
Sawa, tumekubali.
Sharti la pili, utalala na binti yangu siku 7 na ufanye tendo la ndoa kwa siku 7.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru hata selewi, neza nkawa chizi.